Baada ya vijana kuandamana wiki hii kulalamikia kujikokota kwa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Isiolo, hatimaye waziri wa michezo nchini Salim Mvurya ametembea kaunti hii na kukagua uwanja huo na kuahidi kutajengwa upya na uwe na uwezo wa kubeba mashabiki takriban 10,000.
Umeelezwa mapema. Mimi nimetumwa hapa na Rais Daktari William Samoei Ruto, na amenituma hapa na hii team kwa sababu vijana wa Isiolo wako na talanta, wako na talent, lakini hawana mahali ya kufanya michezo yao. Nimetumwa hapa kwa sababu jengo hii ambayo imeanzishwa na serikali yenu ya county, pia tumeamua sisi kama serikali ya kitaifa hapa tujenge stadium ya 10,000 fans hapa. Na vile mumeona tukitembea hapo ndani, tulikuwa tunaangalia kwa sababu tuko na design ambayo tunatumia kwa ujenzi wa stadium, lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo, ndani ya wiki mbili huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa, na hiyo design itahamisha VIP pavilion iwe upande huu wa west. Hiyo design itajumuisha changing rooms ya home team na away team, na hiyo design itajumuisha kiwanja ambayo itakuwa inaweza kuchezewa mechi yoyote. Kwa hivyo kiwanja hapa itapandwa nyasi vizuri, na hii stadium haitakuwa ile ambayo kama unaangalia game unaogopa mvua. Tutaweka canopy kila mahali ili iwe stadium ya kisasa. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwatangazia vijana na viongozi wa Isiolo kwamba mambo ya michezo hapa tutabadilisha. Tutabadilisha ili vijana hawa ambao tumeona talanta zao, na mimi nakubaliana na nyinyi, Isiolo wako na talent muhimu sana, na ndio maana kuna wachezaji kwa taifa na kimataifa, na ndio maana pia wakati kuna inter-county games Isiolo ni timu ambayo inajulikana. Kwa hivyo tunataka kurudisha hadhi ya vijana wa Isiolo. Kwa hivyo tutashirikiana na hawa viongozi wenu ili tuhakikishe tumefaulu sana. Mbali na hii stadium hapa, tutajenga sports academy kule Garbatulla ambayo itagharimu shilingi milioni 55, na tayari hiyo tenda tumepeana, mtatusikia tu hivi karibuni tumerudi kuianzisha.
Katibu wake Elijah Mwangi akitoa onyo kwa mwanakandarasi atakayepewa jukumu la kujenga uwanja huo akimtaka kuwajibika.
Sasa sisi tumetumwa na rais, ikasemekana lazima leo tuwe Isiolo, na tumekuja maana ya stadium, na maana waziri ataongea mambo ya stadium. Yangu ni moja tu, kuna contractors ambao wanajenga hizi stadium, na tukitoka hapa najua waziri ataangalia, atatupatia advice, tutakuwa na state na contractor hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi construction za stadium, na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanye kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize, tupatie wananchi stadium waweze kuitumia.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka uwanja wa michezo wa Isiolo, langu jina ni Wajumbe Kamachu.